Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Nataka uiangalie combination hii hapa. Wengi najua watakataa, lakini niamini ninapokuambia kwamba hawa watakuja kusumbua hapa mbele. Na mimi hapa nilipo nashukuru Mungu, jana Winnie wakati wanampumzisha anti dadake baba Beryl Achieng aliwapa zile signals kwamba mimi na rafiki yangu hapa ambaye as much as watu huwa wanampiga mimi namtambua sana. Awevu tu kidogo watu wamuone, na ndio kitu ambacho kilitokea pale. Ile ilikuwa ni signal kwamba Winnie pamoja na Babu ni watu ambao kitu cha kwanza wanazungumza. Kitu cha pili, nyie wenyewe mnajua Babu ni miongoni mwa watu ambao washai kutuonyeshaga kwamba wana ndoto kubwa kabisa siku za usoni, na Babu anajiamini, ashai kusema yeye atakuwa rais wa taifa hili hapa, na hata ukiangalia movements zake yuko vizuri kabisa, na ukiachana na movements zake, kwa sababu of course mwisho wa siku lazima mtu mwenyewe ajiamulie kwamba mimi hii ndo barabara ambayo nataka kufuata. Lakini the second thing ambayo waga ni ngumu ni reception, namna ambavyo watu wanakupokea, umenipata? Na Babu anakuwa miongoni mwa watu ambao sitaki kusema wana bahati nzuri, sio bahati nzuri, umenielewa? Ni wao wenyewe kulingana na jinsi walivyo ndo imefanya na watu kuwaelewa na kuwapenda namna ambavyo anapendwa Babu Owino. Lakini pia ukiachana na Babu Owino, ongezea Winnie. Na ndio maana nataka nimwambie Babu kitu kimoja. Babu, una ndoto nzuri kubwa sana. Wewe mwenyewe ushajiprove, na sio wewe kujiprove tu, umewaprovia pia na wananchi, na watu wanakupenda sana. Maintain hivyo hivyo, but at the same time usitoke hapo kwa hiyo sako ya baba, usijaribu kutoka hapo. And kwa bahati nzuri, au nisemeje, okay, wacha nitumie tu bahati nzuri, Winnie tayari mshaingiana. At the end of the day lazima pia mnaingiana. So hii ni combination ambayo hata Ruto leo hii, wacha hata sijui 2032, hii before 2027, kama wakianza kutembea pamoja hivyo ambavyo walianza kuonyesha dalili za tuko pamoja na tunaongea na kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukawa tunafikiria pamoja. Trust me, hawa akina sijui nani hawa wanaweza wakapelekwa mbio fulani hata hawajai kuona. Wanaweza wakapelekwa mbio nyingine hata hawajai kuona. And kwa wale ambao wana doubt kwenye hii video, nitakupa sababu zangu 10, hata sio 2 ama 3 ama 4, 10. Na kama ningekuwa na muda wa kutosha ningekupa hata 20. Sababu ambazo zinafanya combination hii ya Babu na Winnie kuwa hatari zaidi kuliko hata combination nyingine ambayo mtu anaweza akakumbuka. But again, nazungumzia Luo Nyanza na nazungumzia zile territories za Baba na ODM. Hawa wanaweza wakafikisha hii ODM mbali sana. I'm telling you for free. But before that, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie team na familia nzima ya Double Updates, na mtu yeyote tu ambaye pia anatamani kusafiri na sisi kwenye safari hii anaweza kuungana na sisi. Kwa hiyo chukua muda wako kidogo, dakika chache tu, tazama video hii alafu ndio tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampers, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, Kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na wayatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi. At least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria, na tukawa tunaongea na Magi, kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri. Kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Shukran kwa mara nyingine tena, na kama kawaida yangu waga nasema polepole ndo mwendo, hatuna spidi. Na huyu mama mimi nitapambana mpaka dakika za mwisho, yaani hata kama nitafanya hivi mwezi huu nzima nitafanya ili apate usaidizi. Na mimi nawashukuru sana wote ambao wamesimama naye, nawashukuru kwa mara nyingine tena kwa kuhakikisha kabisa kidogo chenu mnajinyima, anapata kama ni 20, kama ni 40, kama ni 100, kama ni 1000 anapata, kwa sababu nataka yani stock iwe pale, yani kuanzia January hata before Christmas hii sikukuu ya tarehe 25 awe ana stock yake nzuri, maisha yake inaendelea, analea mtoto wake vizuri, ndo asije tena kwetu. Wacha tumpe kitu ambacho kinaweza kikawa kinamsaidia kubalance maisha yake, and mimi naamini everything is going to be all right. Turudi kwenye combination yenyewe hapa sasa. Winnie na Babu, kitu cha kwanza ambacho nataka kujua, ni wana attract young people. They attract young people. Alafu sasa hivi sehemu ambapo tunaelekea, unajua zamani kipindi cha nyuma vijana hawakuwa wanahusishwa sana kwenye masuala ya siasa. In fact walikuwa wanaonekana watu ambao hawaelewi, hawajui kinachoendelea, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya viongozi kufanya wanavyotaka sana. Unaona kama sasa hivi watu ambao wanajitokeza sio wazee kunung'unika au kupiga kelele, ni vijana waga wanajitokeza and they're like no, hatupendi huku ambako nyie mnataka mtupeleke. Unaona eh? So kucontrol, not even kucontrol, kuattract vijana au young people inawasaidia pakubwa kabisa kuwa na zile numbers ambazo hata nyie wenyewe mnajua kama wakiamua kujitokeza vijana na kusupport vijana wao ambao tayari wamewapenda na wamewachagua, Kesi imeisha hiyo. Babu tayari nyinyi mnaona, Winnie mnajua ni wapi anatoka. Kesi imeisha. Umenielewa? Number 2, wana control mpaka online. Wachana na ati, unajua kuna watu ambao waga wanapendwa lakini sio watu wanapendwa yes, but sio kwenye mitandao. But kuna wengine wanapendwa kwa mitandao na sio mtaani. Umeelewa? So hawa watu wawili wana nafasi nzuri sana kwa sababu tayari wanapendwa mtaani na pia kwenye mitandao ya kijamii. Trust me, mitandao ya kijamii siku hizi imekuwa kijiji kidogo sana. Kitu kikiwa kinasambazwa kinafika sehemu nyingi kwa muda mchache. Alafu miongoni mwa watu ambao washapendwa kwenye mitandao ya kijamii na kina Winnie na Babu, na wanapendwa, yani hata akipost kitu angalia hata comments, watu wanawakubali, watu wanawapenda, yani sio watu wageni. Umenipata mtazamaji wangu? Number 3, hawa ndo tunawaitaga fearless speakers kwa Kiingereza. Fearless ni watu ambao wanaongea bila uoga wowote, na ndo aina ya viongozi ambao tunawahitaji leo na kuendelea mbele. Yani kama kitu kikitokea ambacho hakiko vizuri, wao wana uwezo wa kujitokeza na kusema jamani, serikali hatupendi 1 2 3 4. Afu viongozi hawa ndo waga wana uwezo wa kujua baadhi ya vitu ambavyo haviendi vizuri kwenye serikali. Sisi huku unajua mabaya yale ambayo sisi tunaona kama wananchi wa kawaida huaga ni yale ambayo ni ya huku huku tu. Kuna mengine ya ndani ambayo viongozi hawa ndo wanaweza wakatusaidia kujua ni kitu kipi kinaendelea ndani. Lakini pia kitu kingine, unaona wawili hawa wana represent strong political histories. Yeah, angalia mtu kama Winnie. Ukimwona Winnie unaona Odinga family. Unapozungumzia Odinga family ni watu ambao tayari washajitengenezea njia zao kisiasa na watu wanawatambua na watu wanawajua. Sio watu ambao wanahitaji tena introduction refu. Baba alisharahisisha mambo. Umenielewa sijui? Baba tayari alikuwa ashatengeneza njia. Kwa hiyo mtu kama Winnie, hiyo njia tayari, the only thing yeye ambao anahitaji ni kuifuata tu. Hakuna kitu kingine. Ukiangalia on the other side, mtu kama Babu, yeye tayari alishajitengenezeaga zile grassroots networks. Ni mtu ambaye anajua akiingia hata Mombasa huko watu akiingia Oma, akiingia Marsabit, yani popote pale ambapo yeye anaingia watu washamtambua. And ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kikawasaidia hata siku za usoni. Kitu kingine ambacho wanasiasa wengi waga wanashindwa ni kumobilize crowd. Hao wakisema kesho wanaenda Kamkunji, uko sure watu watakataa kutoka? Watu watatoka. Watu watatoka. Yaani kama Kenya ingekuwa ni nchi ambayo watu wanaweza kufanya uchaguzi bila uoga, bila kuiba, bila kufanya nini? Wawili hao wanaweza wakamtandika Ruto mapema sana. Mimi I'm telling you, kama hakuna kuiba. Wameamua like twende twende, watu wanaenda na inakuwa ndio hivyo. Ingekuwa rahisi sana. Lakini pia ni watu ambao ni baadhi ya viongozi ambao waga wanaonekana kama next generation leaders. Viongozi wa generation ijayo. Ukimwona Babu hivi, si unaonaga tu huyu tunampa tu 10 years atakuwa si hivyo. Hata mtu kama Winnie ukimwangalia unaona huyu ni venye ni mdogo yani. Tukimpa tu 10 years anaweza akafanya makubwa. Tayari ushaona kabisa hawa ndo wanaonekana kama next generation. Lakini kitu kingine pia ni watu ambao wana challenge hizi narratives za serikali. Challenge hiyo narrative. Wakiwaletea TO affordable, kataa, sema hapana, hii kuna namna inahangaisha. Na sio kufake kama nini, ni kweli inahangaisha, na viongozi wengine hawawezi kusema hivyo kwa sababu washanunuliwa na vitu kama hivyo. Umepata? Alafu pia ni watu ambao wanawakilisha mabadiliko. Mambo ya status quo, Wanaifanya nini? Wanaiwakilisha hiyo mabadiliko. Mtu kama Babu ukimwangalia, radical and bold. Unamuona hivi unajua, huyu ana uwezo wa kutupeleka sehemu ambapo tunataka. Ukimuona mtu kama Winnie, unaona a very principled person and reform minded. Ni combination fulani ambayo ni radical energy, ni principle reform. Hapo sasa hata wewe kama ndo ulikuwa unataka kukimbizana nao, wewe mwenyewe lazima ujipange, na lazima ujipange vizuri sana. Umenipata? Yeah, lakini pia siku zote kwa siasa always make sure una connect na zile groups ambazo zina feel wameachwa nje. Kama sasa hivi unaona watu wanahangaika, wanateseka nini, alafu Babu Owino atajitokeza tu from nowhere asimame pale akwambie kama wakipandisha sijui nini nini tutaenda maandamano.
Tayari amewakilisha baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa na watu watatuhangaisha na nini. Babu Owino tayari yuko hapo, mtazamaji wangu. So kazi inakuwa rahisi sana hawa watu kupenya na kwenda mbali. So yeah, ndo kitu ambacho naweza nikakwambia. But again, binafsi ukiwaangalia mtu kama Babu, as much as watu wanaonaga kama ni mdogo bado haelewi, lakini niamini mtu kama Babu ana energy, ni mtu ambaye dramatic pia nini, passionate, ni watu ambao mtu kama Winnie strategic, calm, ideological, ni watu ambao wana vitu vya kwao ambavyo ni very special kwa mwanasiasa, umenipata? So together mimi I'm very sure wanaweza wakafanya mambo makubwa sana na wanaweza wakatufikisha mbali kama wakipewa nafasi, au sio? So mambo ni kama hayo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri, naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndio? Vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo teza. And mimi naamini itawezekana.